69,000 tayari tumeshazipata, 49,000 ziko hapa Mbeya Chunya, ekari 20,000 zipo Dodoma, tumeshaanza kuziandaa. Tumesha design block farms ambazo kila kijana tunampatia eka 2 mpaka 3, tunampatia mbegu, tunamwekea miundombinu ya umwagiliaji. Lengo letu ni kijana yule awe graduate, baada ya miaka 3 aweze kwenda kutafuta land nyingine ili tumtengeneze mwingine, na tutatoa derivative rights ili wakati ambapo ana ile eneo aweze kupata mkopo. Jambo kubwa ambalo tunataka kulifanya kama Wizara ya Kilimo ni kuhakikisha tunatekeleza kila tutakachoongea, na ndio maana ninachosema leo tuna siku ya 33 baada ya kumaliza mwaka wa fedha, tumeshaanza kufanya cleaning ya land pale Dodoma. Leo tuna siku ya 33 baada ya kumaliza mwaka wa fedha, au siku 33 baada ya kuanza mwaka wa fedha mpya, tunaenda kusaini mikataba kwa ajili ya umwagiliaji, kwa maana manunuzi yameisha, taratibu za manunuzi zimekwisha. Lakini tunaamini, kwa sababu ni imani yetu kwamba mwaka huu ukiisha, tumeongea bila kutenda, tutakuwa tumewakatisha sana tamaa wakulima wa Tanzania, tutakuwa tumewakatisha tamaa sana wafanyabiashara wa Tanzania. Kwa hiyo malengo yetu ni kila tunalolifanya tulitekeleze kwa robo tatu tu za mwaka wa fedha huu, na kwa vitendo tumefanya, tumeanza.
Nayoona maonyesho makubwa haya ya Nane Nane, sisi tunaandaa maonyesho mengine ya Nane Nane ambayo tutayafanya kiwilaya. Lengo litakuwa ni nini? Katika wilaya ya Chunya kwa mfano, tuna zao la tumbaku, alizeti na mahindi. Kwa hiyo tutapeleka kule elimu ya tumbaku, alizeti na mahindi. Makampuni ya mbegu tumbaku, alizeti na mahindi, makampuni ya mbolea tumbaku, alizeti na mahindi, makampuni ya viuatilifu tumbaku, alizeti, mahindi. Wadau wawa mabibi, maafisa ugani wamepewa pikipiki, wamepewa mafuta, watafanya katika hayo maonyesho.
Kwenye sekta ya kilimo tumekuwa na changamoto kubwa na hasa za kuto kuzalisha kwa kupata viwango vinavyostahili vya mazao yanayozalishwa shambani kwa sababu mbalimbali. Mzungumzaji wa kwanza alizungumza maradhi yanayopatikana kwa mimea, akataja nzi wanaosababisha, wale nzi weupe wanaharibu matunda yetu. Benki ya NMB ina bima. Bima hiyo inakinga upatikanaji wa mazao kutoka kwenye maeneo yetu ya mashamba. Bima hiyo inakusanya majanga yote ambayo yanaweza kupatikana, ukosefu wa mvua, maradhi yanaweza kupatikana kwenye maeneo hayo, na mwisho wa siku pengine ukazalisha kidogo kuliko kiwango kile ulichokuwa unatarajia kuzalisha.
Mkoa wa Mbeya, wafanyabiashara wetu hawa wengi wamejikita kwenye kilimo. Ukiona magorofa, hoteli, biashara kubwa zipo. Biashara kubwa ambayo wanaifanya ni kilimo. Kwa hiyo niseme tu wizara yako tunajua ina mikakati mingi kuhakikisha kwamba kilimo kinakuwa, lakini watu wa Mbeya wamekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba kilimo kinapata heshima kwenye nchi yetu. Sisi Mbeya tuna mazao karibia yote yanakubali. Mchele, tuna kakao, mama yetu pale ametueleza vizuri, tuna parachichi. Sisi kwetu parachichi tunaita ni dhahabu ya Mbeya. Tumeita ni dhahabu ya Mbeya kwa sababu ya thamani yake. Kwa hiyo tunaamini kuna baadhi ya changamoto zipo, lakini tunaamini kabisa wizara yetu na serikali yetu imejipanga vizuri kuhakikisha zile changamoto ambazo zipo zinaondoka, kwa sababu wafanyabiashara wengi sana wamejikita kwenye mazao hayo ya kibiashara, tukiamini kabisa yatatusaidia kiuchumi, lakini pia kuweza.